Sasa naanza rasmi ibada ya kumsimika baba paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Kamili Udindivu. Waamini wapendwa, mimi Askofu Stefano Lameki Musomba OSA nimemteua mheshimiwa sana Padre Kanisio kwa Kiswahili Adamu Hali kwa paroko mpya wa parokia hii. Nami ninayo furaha kumtambulisha kwenu wanaparokia ya Mtakatifu Kamili Udindivu. Kwa sababu nimeshamtambulisha tayari, anajua jina hilo ni nani, namuomba ajongee hapa. Mpendwa Padre Canisius Adamu Hali, kamati tendaji ya parokia, nataja vipengele hivi ni wale ambao atawakuta. Kamati tendaji ya parokia, makatekista wa parokia hii ya Udindivu na wahudumu wengine watakusaidia kwa karibu katika wajibu wako wa kulichunga kundi hili la taifa la Mungu ulilokabidhiwa katika parokia hii ya Mtakatifu Camillus Udindivu. Kwa nimetaja vipengele hivyo, Kamati tendaji, makatekista, wahudumu wengine ambao watakuwepo hapa. Maana vyama vya kitume vipo hapa. Kuna WAWATA, kuna UWAKA, kuna VIWAWA, kuna Utoto Mtakatifu, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna Mama Bikira Maria Fatima. Vyama vyote ni wahudumu wengine. Hivyo vitu ni muhimu sana ambao watakuwa karibu na huyu baba paroko mpya. Na ndio maana anasema watakusaidia katika wajibu wako wa kulichunga kundi hili la taifa la Mungu katika parokia hii. Shirikiana nao na timiza utume wako huo katika roho ya uaminifu, sala na upendo thabiti. Mambo matatu: uaminifu, sala, upendo thabiti. Haya ni kutimiza majukumu paroko huyo, yaani atakuwa katika uaminifu, sala. Maanake katika sala hii anawaangalia nini? Anawaombea. Kila anapoongoza misa takatifu, nia ya kwanza ni kuombea waumini wake na familia zao pamoja na imani waweze kuwa thabiti. Sala hiyo na upendo ambao ni muhimu, kwamba hawa ni kundi langu, kwa sababu parokia ni familia. Ni familia ambayo ina tabernakulo, na tabernakulo ndio chakula chetu pale tunapokitunza, na wote tunashiba kupitia chakula hicho. Na mlinzi mkuu yeye kwa anaangalia bila upendeleo, kila mtu ashibe kwa neno la Mungu, ashibe kwa mkate na divai, nikimaanisha ashibe kwa ajili ya yani Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo vyote hivyo ndio maana mambo hayo matatu muhimu: uaminifu, atakiri imani kuonyesha hiyo, sala na upendo kamili. Daima kumbuka kuwa Baba mwenye upendo kwa kundi lote ulilokabidhiwa. Kubali kwamba ujue kwamba hilo wewe ni baba mwenye upendo kwa kundi lote ulilokabidhiwa, bila ubaguzi wala upendeleo. Uwe mchungaji mwema na mwalimu mwenye busara kwa kundi lako, ili uweze kuwaongoza wote kwa Kristo, ambaye naye atakuimarisha katika yote uyatendayo katika kutimiza utumishi wako. Sasa nakualika ukiri imani mbele ya kundi lako hili unalokabidhiwa.
Kuna kipengele cha kukabidhiwa funguo za kanisa.
Kabidhiwa funguo za tabernakulo la kanisa. Kiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kwa imani thabiti ninasadiki pia yote yaliyomo katika neno la Mungu lililoandikwa au katika mapokeo na kufundishwa na kanisa kama yalivyofunuliwa na Mungu, na ya kwamba ni ya kusadikiwa katika imani. Pia kwa uthabiti ninapokea na kusadiki yote yanayofundishwa na kanisa kuhusu imani na maadili. Aidha, ninazingatia kwa utii na kwa utashi na akili mafundisho yote ambayo kwa uthabiti yanafundishwa na Askofu Mkuu wa Roma au baraza la maaskofu wanapotimiza wajibu wao kama walimu wa kanisa.
Naomba Biblia.
Mimi Padre Canisius Adam Hali, kwa kupokea madaraka ya paroko wa parokia Mtakatifu Camillus Udindivu, Ninaahidi kwamba daima nitadumu katika ushirika na Kanisa Katoliki kwa maneno na matendo yangu. Kwa uaminifu mkubwa nitatekeleza wajibu wangu kwa kanisa la kiulimwengu na kanisa mahalia ambamo nimeitwa kutoa huduma yangu kadiri inavyoelekezwa katika sheria za kanisa. Katika kutimiza wajibu huo ambao nimekabidhiwa na kanisa, nitatunza tunu ya imani kwa ukamilifu wake, kuirithisha kwa uaminifu na kuifanya isonge mbele, na nitaepuka mafundisho yote yanayopingana na imani hiyo. Nitafuata na kuendeleza nidhamu ya kanisa zima, na nitatunza na kushika sheria zote za kanisa kama zile zilizoainishwa katika mkusanyiko sheria kanoni. Kwa utii wa Kikristo nitajishughulisha na kile kinachotamkwa na maaskofu kama waalimu thabiti wa imani, na nitamsaidia kiaminifu askofu wa jimbo Stefano Lameck Musomba OSA, ili kwamba kazi ya kitume ambayo nitaitekeleza kwa mamlaka na jina la kanisa itekelezwe kwa ushirika wa kanisa hilo. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, E Mungu unisaidie pamoja na Biblia hii takatifu ninayoishika kwa mikono yangu.
Nami kwa jina la Kanisa Takatifu la Mungu ninapokea kiapo chako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ili parokia itambulike kuwa parokia, lazima kuwe na tabernakulo. Tabernakulo ni hii hapa. Kawaida na unaweza ukajisahau kama askofu umekuja kutembelea ukarudi na funguo ya tabernakulo. Maana umesha irudisha parokia hiyo kwa kigango. Kwa hiyo kila siku lazima ajue kwamba naitunza funguo ya tabernakulo inakaa sehemu yake. Na vile vile atakabidhiwa funguo ya kanisa. Kwa kuna funguo ya kanisa na funguo ya tabernakulo. Ilibidi niongeze vile vile kuna funguo ya nyumba ya mapadri. Hiyo vitu vitatu ni muhimu: funguo ya kanisa, funguo ya tabernakulo, funguo ya nyumba ya mapadri. Iko hapa kumbe.
Kwa nini? Kanisa hili anakabidhiwa yeye. Yeye ndio ni baba hapa kwa niaba ya askofu wa jimbo. Ni baba ambaye analisha watoto hawa kwa niaba ya baba askofu. Na tabernakulo ndiyo meza au ndio tunapohifadhi chakula chetu. Yeye hakikishe kwamba watoto wake wamekula, wameshiba, hakuna mwenye kuwasha koo na wala marasmus. Lakini vile vile aiweke nyumba ya mapadre ni mahali patakatifu. Sio kila mtu anaweza akajiingilia tu, mimi naona nimekosa pa kulala nikalale kwenye nyumba ya mapadre. Nimesafiri nifika hapa sasa niende kulala kwenye nyumba ya mapadre. Wageni watalala, wale ambao wanawaona wanalala. Hii ni mahali patakatifu. Ndio maana nyumba ya mapadre hatuseme tu ni nyumba ya mapadre, ni nyumba ya parokia. Ndio maana ili iwe parokia kuwe na nyumba. Kama hakuna nyumba, parokia gani hiyo? Analala mitini, analala guest, alafu inakuweje? Kwa ndio maana vitu vitatu muhimu, na ndio maana ninyi waumini mzingatie hayo. Tabernakulo, kanisa, nyumba ya mapadri ndivyo vimewafanya ninyi mtangazwe rasmi kwa parokia kamili. Kwa lazima mfurahie, mjue na mlinde, paendelee kuwa patakatifu, mpaheshimu katika sehemu zote hizi tatu: tabernakulo, nyumba na kanisa, nyumba ya mapadri. Sasa jamani, sasa zote hivi namkabidhi sasa paroko mpya wa parokia ya Mtakatifu Kamili Udindivu.